Ungana na mwanahabari wetu Bill Otieno ambaye kumbuka pia kuzuia maambukizi zaidi, baadhi ya watu ama baadhi ya wakazi wanaendelea kuweka tahadhari ama wanaendelea kuweka mikakati zaidi kuhakikisha kwamba hakuna visa vya corona ama homa corona ambazo zimeweza kuripotiwa katika maeneo hayo. Bill, tueleze yanayojiri katika mji wa Voi asubuhi ya leo.
Naam, shukran kabisa studio. Niko moja kwa moja hapa kutoka kituo cha polisi cha Voi na ninafuatilia swala la ugonjwa huu wa kirusi cha corona ambayo imekuwa ni changamoto kwa watu wengi, na kama unavyoona saizi kuna wale tutasema labda ni wafungwa ama wale wageni ambao wameletwa katika eneo hili la polisi na wanaweza kunawishwa mikono kama unavyoona saizi, na ni swala ambalo linafanyika. Kila mtu ambaye anakuja hapa polisi lazima aweze kuweza kuoshwa mikono, na hapo pia tunaweza kuona afisa akiweza kumuosha mkono wageni ambao wanaingilia hapa. Pia tunaona watu wamekuja kwa wingi pia. Naam, labda pia tukizungumza, nitazungumza na mkuu wa station hii ama kituo hichi cha polisi Bwana Said, labda ukikaribia hapa unielezee kwa majina unaitwa nani, labda ujitambulishe.
Okay. Kiprotich Saidi Mohamed, County Police Commander Taita Taveta. Tangu ugonjwa ama habari za mpukuto wa coronavirus ilipotokea, sisi na mwongozo wa serikali ambaye imepewa wafanyikazi wote na wananchi kuchukua hatua za kujikinga na ugonjwa hii, pia sisi hatujaachwa nyuma, na apart from tuseme sokoni na hospitali na area zingine, vituo vya polisi ni pahali ambapo wananchi lazima waje kupata huduma za kila siku, na pia sisi itabidi tufuate mwongozo wa serikali kwamba watu wote lazima wawe wanaangalia sana kwa umakinifu mambo ya sanitization. So kwa kila station zetu za hapa Taita Taveta, we are talking about Voi, Mwatate, Wundanyi, Taveta huko karibu na Tanzania. Watu station zote na vituo hata vile vidogo vya polisi tumehakikisha tuko na running water, maji ya kuosha mikono, sabuni ya kuosha mikono na pia ile wamombo wanaita sanitizers. Na ni lazima ukiingia kabla hujapata huduma yoyote kwa police station, lazima uoshe mikono na ukuwe sanitized mikono. Tumejaribu kupata vifaa vya shughuli hiyo, na pia ukitoka lazima pia uoshe mikono na pia ukuwe sanitized before leaving. Pia maofisa wetu tunahakikisha in their day to day work, because kazi ya polisi lazima utakutana na watu, lazima utashikana na watu. Ukitaka kuarrest mtu kuna kitu inaitwa search, arrest and search, lazima kuna ile interaction ya watu polisi na mwananchi ama na ule client uko naye. So pia hapo lazima tutahakikisha ukirudi station before searching mabusu, you must both the prisoner, kama ni mabusu ile lazima aletwe, sababu mabusu huruhusiwi kukaa kwa station. Sasa tunawachilia na bond. Na pia kwa zile sehemu ambazo ofisi inatumika watu wanaingia sana, na we are talking about ofisi ya OCS ambayo wananchi huingia sana, ofisi ya in charge crime na ofisi za crimes na petty crime. Hapo ndo tunaona wananchi wengi wanaingia sana kupata usaidizi. Lazima ukuwe sanitize kabla hujaingia kwa hizo ofisi na kabla hujatoka.
Naam, shukran kabisa. Ni kwamba ni hayo tu umeweza kusikia kutoka kwa mkuu wa kitengo cha polisi katika kaunti hii ya Taita Taveta, Kamishna Said Kiprotich. Ni swala ambalo limekuwa likiweza kuweka watu kiwewe ama ile wasiwasi tutasema, na watu wengi wamekuwa wakishindwa ni vipi afisi kama za polisi, afisi kama za koti na afisi kama zile za pale kwenye hospitali ambapo tulikuwa jana, ni watu wataweza kushughulikiwa namna gani? Ni swala ambalo tutalifuatilia na kadri mambo yatakuwa yakijiri tutakuwa tunaweza kuwaelezea. Ni hayo tu niko nayo kutoka hapa kaunti ya Taita Taveta. Kwako.
Asante, huyo ni Bill Otieno kutoka kaunti.